NASSORO, tunazungumza nawe kutokea hapa stesheni. Young Africans wana mechi ya marejeano dhidi ya Vital'O.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia uhai na kutujalia watoto wa stesheni kuwa salama mpaka dakika hii. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, umeizungumzia Yanga Afrika, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania, mabingwa wa CRDB Tanzania, mabingwa wa ngao ya jamii Tanzania, na timu pekee inayocheza klabu bingwa yenye uhakika kuendelea,
Au hakika upo hapa kwa Vital'O.
sio kwa Vital'O mpaka anaofuata. Sisi tumesajili timu kwa ajili ya klabu bingwa. Sisi hatujasajili timu kwa kusudi watu wajichekeshe.
Kwa Simba haikukoseshi usingizi, niulize swali hilo kama alivyoulizwa Engineer Hersi.
Tena kama rais kaongea, wewe hata kuifikiria ifikirie sawa, mimi nikose usingizi kwa sababu gani? Na wewe unavyoangalia jinsi wanavyorukaruka wanaweza kuisumbua Yanga.
Wamewasumbua pale, zile nyingi ambazo mlikuwa mnazizungumza hazikufikiwa.
Ukisema wametusumbua, mimi nitakuunga mkono kwa sababu walifanya sherehe. Wamefungwa goli moja na Yanga. Ndio maana ukiona Jafet hapo, si hatuwezi kusumbuka na wao kwa sababu kama wao wanafungwa goli moja wanafurahia, sasa sisi tunakosaje usingizi?
Yaani kwa ubora wa Young Africans na namna ambavyo mlikuwa mkijinasibu, waliamini kuwa kuna idadi kubwa ya mabao, lakini mambo yakawa tofauti.
Sio tunajinasibu, sisi tuna timu bora, hakuna kutufananisha na timu yoyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Sio tunajifananisha. Jafet, acheni husuda zenu. Mtu kama ipo bora mkubalini.
Wenye husda nani sasa? Watu wa Simba?
Sasa wewe umeongea nini hapo?
Ha?
Wewe umeongea nini?
Mimi sijazungumza husda.
Wewe umeongea, mnajiona. Sisi tunajiona au inaonekana? Sisi hatujioni, quality inaongea uwanjani kwenye pichi. Na yeye kafurahia mpaka usajili kafanya kufungwa na Yanga goli moja kwa sababu kafungwa na timu bora. Bila kufungwa na timu bora asingesajili. Wewe umemwona kacheza Misri kwa meza grafiki, alisajili?
Ambaye hajasajili nani sasa? Simba.
Alisajili. Sasa alisema kikosi kamaliza. Baada ya kuja basi wanaanza kukatana baada na Yanga.
Yaani mechi ya Yanga iliwapa tafsiri ya kujua wapi kuna mapungufu.
Naam kabisa. Ndio maana wameongeza. Kwa sababu wamekuja kukutana na quality bora. Na ndio maana wewe unasemaje? Kumbe timu yetu nzuri Yanga katufunga goli moja. Haujasikia hiyo?
Nimelisikia. Nimelisikia hilo la goli moja.
Sasa unashangaa nini Yanga kuwa bora? Tuzungumzie mechi ya Vital'O. Kwanza sisi tunawashukuru CAF kujua kama timu bora ipo Tanzania. Si ushaelewa? Na pili, kwa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, uongozi washafanya tunavyotaka sisi. Wasasajili wachezaji vizuri na timu tunaiona. Kazi yetu sisi iliyobakia. Zipo kazi hizi mbili. Cha kwanza kwenda uwanjani timu itapocheza. La pili, asiolipia kadi alipie kadi. Sawa. Na asiojisajili ajisajili. Mechi ya Vital'O si tushafuzu.
Vipi lakini turudi huku kwenye kauli mbili tatu za rais wa Young Africans, ndugu yangu. Umejisikiaje rais wako kutokuwa na mshahara? Kwa namna ambavyo anahudumu ndani ya timu, anajitoa usiku na mchana, alafu hapati chochote shekhe kutoka kwa club.
Wewe ndo mwenye klabu. Ukisema mwenyekiti ndo mwenye klabu. Kwa wakati alokuwepo. Sawa. Na wewe ndo anajua hela imeingia shilingi ngapi, ngapi imetumika. Sawa. Na vilabu hivi hakuna sehemu mwenyekiti analipwa. Mwenyekiti anajitolea. Kwa hiyo mimi hilo silipingi. Sawa. Na Hersi yeye Yanga kweli, sio magumashi. Hata kama hajalipwa atafanya kweli, kwa sababu tukifungwa mimi naumia na yeye Hersi anaumia.
Lakini yeye anaumia zaidi.
Yeah, mimi naumia mimi na yeye anaumia vile vile, kwa sababu yeye ndo yeye mwanachama na mimi mwanachama. Yeye kiongozi, sawa, sio mamluki.
Kwa sababu mamluki mkifungwa umii.
Sasa kwenye wanachama, we ni mwanachama na yeye ni mwanachama. Haji pia mwanachama.
Sahihi.
Ila Ally Kamwe afisa habari.
Sahihi kabisa.
Na afisa habari haimlimit, anaweza kuwa mwanachama au asiwe mwanachama.
Haji mwanachama, Ally Kamwe mwanachama.
Afisa.
Hili swala kwanza nikuwekeni sawa, kwa sababu hili swala
Ulinukuu kauli vizuri Nasoro.
yani
Haji ni mwanachama wa Yanga.
sahihi.
Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga.
Sahihi.
Sasa
Shida iko wapi?
huyu mfanyakazi, huyu mwingine mwanachama.
Wewe una kitu chako unachotaka kuongea, Jafet pita, usiogope, mimi nitakujibu.
Sasa mimi napitia wapi? Mimi nimekuuliza.
Sasa unazunguka. Haji sahihi mwanachama wa Yanga, afisa habari Ally Kamwe sahihi, shida iko wapi?
Yaani afisa habari ambaye ni Ally Kamwe mfanyakazi pale.
Sahihi. Kwani shida iko wapi? Haji kuwa mwanachama, Ally Kamwe kuwa afisa wa habari wa Yanga. Kuna shida gani?
Yaani yeye sio mwanachama.
Nani?
Ali.
Ali mwanachama.
Ni mwanachama.
Ali mwanachama.
Sawa. Nikajua Ali mfanyakazi.
Ali mwanachama wa Yanga.
Kama umesema wewe shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga.
Ali ni mwanachama halali wa Yanga Afrika.
Hilo umeliweka sawa. Nikajua huyu mfanyakazi.
Na kadi kaonyesha, klipu zipo, anaonyesha kadi yake Ali. Shida iko wapi?
Nimekuuliza kwa sababu kauli na
Wewe una kitu, wewe ongea, usiogope, mimi nitakujibu.
kitu gani?
Unazunguka Jafet, usizunguke, simama, nitakujibu.
Nijibu direct kama umeelewa.
Wewe shida yako kwa nini Ali? Sawa, afisa habari Haji Manara atapangiwa kazi, ndio shida yako ipo hapo.
Jibu sasa, kumbe unaelewa.
Suluhisha leo.
D mbili unazo.
Mimi nimesoma Cuba.
Okay.
Sasa labda nikuweke sawa. Haji kwenye mpira huu kipindi chake alifanya vizuri sana. Hakuna mtu yote aliyokataa. Akaja akafungiwa na shirikisho. Suluhisha leo. Baada ya kufungiwa shirikisho akaja Ally Kamwe. Ally Kamwe kuna vitu kaviweka nchi, hakuna afisa habari alomfikia Ally Kamwe kwa sasa hivi.
Yaani mambo aliyoyafanya Ally Kamwe.
Alivyokaa kwenye timu vitu alivyokutana navyo Ally Kamwe. Labda nikuulize swali moja na ukinijibu na kugea la chai. Kuna afisa gani wa habari nchi hii kavaa medali ya CAF zidi Ally Kamwe?
Sasa ushasema Ally Kamwe, umemtaja hapo kavaa medali. Mimi namtaja nani?
Mwingine nani?
Si Ally Kamwe?
Mwingine nani?
Wewe mwingine unamtafutia wapi Ally Kamwe?
Sasa ndio maana
Naomba hela yangu ya chai.
nilikwambia ukitoa Ally Kamwe nani mwingine? Na ndio maana kwamba Ali sasa hivi ndio maana yeye ndio msemaji wa vilabu hapa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna Ally Kamwe, hakuna kumfikia yeye.
Yeye
Nani?
kwenye rekodi zipi sasa?
Kwenye rekodi yake kafika finali na timu nani? Kachukua medali nani nchi? Kuna msemaji tokea azaliwa hajawahi kunyanyua hata kwa ligi kuu.
Alinyanyua ngao.
Ngao nimekwambia ligi kuu na mpaka hata staff
Hajashika.
hawezi kushika.
Ndo.
Ana gundu. Alivyoenda yeye tu ndo kaitia timu gundu.
Hivi alivyoingia ndo mambo yakaribika.
Wewe nitajie, kuna msemaji nimekwambia tokea azaliwe hajawahi kunyanyua kombe la ligi kuu. Kipindi ipo Azam ndo alipiga picha na kombe la Yanga. Zidi hapo hakuna. Kazi yake yeye anoiweza yeye. Sawa, kutoa uongo kuweka ukweli, sio kunyanyua kwapa.
Anajiita mtaalamu wa kujaza uwanja. Mngemuita pale pangekuwa full.
Uongo kuweka ukweli. Yanga ipigwi promo, imeenda kujaza viwanja viwili ndani ya dunia, haijawahi kutokea. Sawa, viwanja viwili haijawahi kutokea duniani, rekodi kaeka Yanga peke yake. Anakuwaje yeye ndio fundi wa kujaza viwanja? Mtu kajaza viwanja viwili. Au kuona Benjamin na shamba la bibi.
Niliona.
Sasa unasema nini?
Kwa kumbe kwenye ufundi hayumo.
Kazi yake yeye, kazi yake anaiweza kuwadanganya mashabiki wake uongo kwa ukweli. Alikuja kutuambia kuna Fuadi Haruki akisimama ndo anapiga kichwa. Mpaka sasa hivi naongea na wewe, kacheza mechi 7 akiwa na goli 2 na 10,000.
Sasa goli mbili nimemfungia mimi au?
Akiwa kama umeona kafunga goli 2 hata za offside.
Hii ndio fani ya msemaji wao. Sisi
Anasherehesha, si ndio?
anachekesha. Yaani anakaa anachekesha, ndo kazi yake yeye. Hana mafanikio yote. Kapata mafanikio gani? Ya kumzidi Ally Kamwe tokeaje?
Kila mmoja ana level ya kutafsiri mafanikio. Kwa hiyo pengine tafsiri haina.
Nitafsirie wewe. Si nitafsirie wewe tu mafanikio yake haya.
Amejaza uwanja pale.
Uwanja Ally Kamwe kajaza viwili.
Ana tuzo ya mashabiki bora pale.
Mashabiki bora duniani ipo.
Afrika. Walipewa na shirikisho
Mwaka jana kapewa nani? Mashabiki bora. Kama wao ndo walianza kupewa. Walipotoka wao kapewa nani?
kwenye michuano ya African Football League. Usiende kwingine, weka kwenye michuano ya African Football League.
Kama unacheka Jafet, nimekuuliza swali. Baada ya kutoka hao ndo mashabiki bora. Imeenda wapi tena?
Wamebeba mashabiki bora kwenye mechi ya African Football League. Sasa unataka upeleke wapi? Na tuzo anayo.
Hakuna tunzo hiyo.
Wewe ndo ufahamu, ila
Hakuna tunzo hiyo.
wewe uifahamu.
Nitajia watu watatu waliopata tunzo hiyo. Timu tatu.
Si Simba Sports.
Mwingine?
Tusubiri msimu huu kwenye African Football League.
Kwani msimu si ushapita? Akapewa nani?
Sasa si ndio huo msimu jana ambao wameshiriki African Football League?
Mwaka sio msimu wa mwaka juzi.
Msimu jana African Football League.
Wa jana? Una kumbukumbu nzuri.
Kwani African Football League imechezwa lini?
Mwaka jana.
Sasa ndo alipokea tuzo Sheikh.
Tunzo. Baada ya kutoka hapo kapokea nani?
Kumbusha.
Si klabu bingwa imeisha? Kapewa nani hiyo tunzo?
Sasa klabu bingwa imeisha, yeye aachana na klabu bingwa.
Kwa hiyo hiyo tunzo mashindano yale yale.
African Football League
Yale mashindano yanafanyika mara moja hakuna.
ndio hiyo hiyo sasa.
Sasa unasemaje sasa?
Sasa ndio tuzo imetoka Sheikh.
Hayo maswala usiniletee yapo bwana wewe. Hakuna duniani tunzo ya mashabiki bora. Na kurudia tena, duniani hakuna tunzo ya mashabiki bora. Hii kakae nayo, nenda nayo, kama ukipata njoo tena. Hile watu waliliwazwa tu kwa vile yale mashindano yaliandaliwa hapa. Hakuna walichopata. Walipoanzia ndipo walipoishia. Tutafanyaje? Ameanza kwao ndio wamepewa vile. Lakini duniani hakuna tunzo hiyo.
NASSORO kizungu.
Kagombea na nani?
Twende taratibu.
Sinakuuliza hiyo tunzo kagombea na nani?
Ile ni tuzo ya heshima, haikuwa na ushindani.
Heshima. Basi hata mimi heshima naweza nikatoa nikakupa wewe.
Lakini ufahamu kuwa hiyo tuzo ya mashabiki itaingia.
Hata mimi Jafet, kama ya heshima, hata mimi naweza nikatoa nikakupa wewe, maana sio ya mashindano.
Nisikilize.
Hiyo tunzo sio ya mashindano.
Usibishane NASSORO. Hicho kipengele cha mashabiki ufahamu kuwa kitaingia kwenye vinyang'anyiro vya tunzo za hapa Tanzania ambazo zinauziwa na TFF. Hicho kipengele cha mashabiki,
Tunzo juzi kata hapa wametoa, walipewa mashabiki bora.
na ndo nakwambia kipengele hicho kitaingia kwenye tunzo za msimu unaofuata.
Itaingia bado. Kwa hiyo maana yake haipo. Unarudi kwangu mimi. Bado hakijaingia, maana yake haipo. Na kurudia tena Jafet, duniani hakuna tunzo ya mashabiki bora.
Unawafahamu Atlas?
Nafahamu.
Unawafahamu wenyewe wanaingia vipi kwenye hizo sifa za kuwa mashabiki bora?
Watu tu wanaongea tunzo kapewa lini?
Wanaingia vipi?
Watu wanaongea nani kajaza uwanja mwaka huu? Sawa. Hata duniani wanaangalia timu fulani ndio imejaza uwanja mwaka huu, lakini hakuna tunzo. Nionyeshe, simu zipo. Simu yangu ina bano, nionyeshe duniani kama kuna timu imegiwa tu nani mashabiki bora.
Haya sawa, haya yameisha hayo. Mechi ya kesho mtuzungumzie tumalize. Muda umetupa mkono.
Mechi ya kesho sisi tunaenda kutafuta wachezaji wapate mishahara.
Kuhusiana na goli la mama.
Watu wanaenda kutafuta magoli ya mama tena. Kufuzu sisi tushafuzu, tushapita hatua nyingine. Kwa timu ile haina uwezo wa kutupiga si goli 5 kusudi waende.
Kwa kesho amna mnaondoka na milioni ngapi?
Sisi kesho tunategemea kabisa tuenda kuchukua kama sio milioni 40 au milioni 50.
40 50.
50.
Basi mimi nikushukuru NASSORO. Tusubiri 40 50. Sije nikakupigia simu ukaacha kupokea.
Mtakuwepo.
Utakuwepo. Hamna shida, maana aga upokee simu.
Mtakuwepo, mimi sijawahi kukosa kupokea simu yako Jafeti.
Haupokeagi kabisa.
Subutu, timu gani kunifunga nikosa kupokea?
Nilikupigia simu.
Nimewakosa wale nane. Nimewakosa wale nane.
Vetalo.
Nakwambia tena, nimewakosa wale nane. Tena washukuru shirikisho kuzuia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ule ulikuwa mkubwa, naenda kutanuka na ungekuwa gharika zaidi.
Bao 8 milioni 40. Bao 10 milioni 50.
Inawezekana kwa wale.
Magoli 10, magoli 10 utawafunga.
Nakwambia Jafeti, mpaka tunaingia hatua ya makundi. Sawa, tushafilisi serikali.
Bahati mbaya magoli unajua hayahesabiki kule.
Na kurudia tena kule hesabiki, sisi tuhesabu hapa kwa mama hela, mpaka tunaingia hatua makundi, tushafilisi serikali.
Wacha tusubiri.
Kwa sababu tukitoka hapo tunaenda kukutana na Ethiopia. Kuna 99% kuna kukutana na Ethiopia kama hawa.